Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa wetu. Tunamshukuru Bwana Yesu ni mwema, ni mwaminifu, amekuwa mwema kwetu sote. Ninaamini kama una nafasi ya kusikia ujumbe huu, basi umefika dakika hii. Kwa kweli tusilaumu na kusema kwamba Mungu hajatusaidia au hajatuhurumia. Hapana. Bwana Yesu amekuwa mwema sana na mwaminifu kwetu, ukilinganisha na yale ambayo yametuzunguka duniani siku za leo na yale ambayo adui angependa tuishie pabaya, lakini Mungu ametusaidia, ametuhurumia. Tutashirikishana maneno machache tu ya kutusaidia wiki hii inayokuja, kwa wale wachache ambao wataona wana neema ya kusikiliza jumbe hizi, tamvusha mtu mmoja na wawili na watatu. Hebu tuombe. Mtakatifu, tunanyenyekea sisi ambao Bwana umetupa, haleluya, huruma ni huruma, sio kwamba sisi ni wa kiroho sana, kujaribu kupambania maisha haya siku za leo na kupambania Bwana ile siku ambayo utatupa neema ya kuona neema ya kuingia paradiso. Tunasema asante Bwana, ukawe nasi, uwe nasi, usituache. Roho Mtakatifu atufundishe, sisi ni binadamu, kuna mengine tunabidi kuyasikia yakirudiwa, yakirudiwa, yakirudiwa zaidi sana. Hata mimi ninayeongea ninahitaji kusikia kutoka kwako, kusaidiwa na wewe, kuhurumiwa na wewe, na kila mmoja sawasawa na mapito yake, ukamsaidia mtu apokee neno la kumsaidia wiki hii. Tunasema Bwana uwe nasi, vyombo vyote, vifaa vyote vya teknolojia vikatii chini ya uwepo wako. Tunaomba yote haya Baba kwa jina la Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Wapendwa wetu, nitarekodi ujumbe mfupi sana, sidhani kama utakuwa mrefu kivile ninavyoshuhudiwa, lakini naweza nikawa siko sahihi, kwamba watu wa Mungu wengi, watu wa Mungu wengi, Roho wa Mungu anatuambia tusilalamike. Nikianza na mimi, tusilalamike. Kama tukiona kuna vitu fulani fulani bado havijakaa sawa kwenye maisha, kama tukiona kuna vitu fulani ambavyo inabidi bado tumsubirie Bwana, basi tusinung'unike moyoni. Tutajikuta tunamkosea Mungu, kwa sababu haya maisha kuna mapito ambayo inabidi tupite, tufikie pale ambapo Bwana anataka tufikie. Na katika yote nitasema tujue tunachopambania cha maana kuliko vyote, sio vya dunia hii, sio ambavyo tutaviacha. Vya dunia hivi ni muhimu, tuwe na maisha ambayo tunaishi maisha mazuri sawa, tunaachia watoto wetu maisha mazuri sawa, lakini pia tunaishi maisha ya kumheshimisha Yesu Kristo sawa, lakini cha zaidi tupambanie mbingu. Katika yote hapa ninapoongea na wewe, nina majukumu ya familia, na majukumu ya kiuchumi, na majukumu ya kihuduma, na majukumu ya kila aina mbalimbali, lakini bado kipaumbele changu namuomba Mungu anisaidie, kipaumbele cha kupambania mbingu kisipungue. Kwa hiyo nitaenda kuongea kwa ufupi jinsi ambavyo Roho wa Bwana atanipa neema. Mpendwa wangu, wengi tutaanza na kiroho. Ukiona kuna eneo kwenye eneo lako la mambo ya kiroho halijakaa sawa, bado halijanyooka, bado hauna ushindi, bado unaonewa na adui, basi wewe endelea kumsihi Roho wa Bwana akuonyeshe ni jinsi gani, maeneo gani urekebike. Mpendwa, kuna baadhi yetu utakuta kuona wapendwa wengine, vijana wetu wengine, unaona kwamba yeye anamwambia Mungu hivi, yaani kwa jinsi anavyoishi maisha yake, sasa anamwambia Mungu hivi, mimi Mungu nataka unisaidie 1 2 3 ila kwa masharti yangu. Wewe nisaidie hiki, lakini vya kwako sivitaki vyote. Nitachukua tu hiki na hiki na hiki na hiki. Vingine kwangu mimi havinifai, vingine ni vigumu mno. Vingine hapana. Mimi naona vinanipotezea muda. Vingine sitaonekana vizuri kwa watu. Vingine nitaonekana too much, nitaonekana mshamba. Sasa hapo ndipo tunapokosea watu wa Mungu. Kitabu cha Hosea 4:6 kinasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, my people are destroyed for lack of knowledge. Yaani wanaharibiwa, ndio hii kuangamizwa. Kuangamizwa kwa kila nyanja. Unajua hapa hawaja specify kwamba wanaangamizwa tu kiroho, kimwili, kiuchumi, kimahusiano, wanaangamizwaje? Kuangamizwa ni kuangamizwa katika eneo lote kwa kukosa maarifa. Nasema kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Mimi huwa naiogopa sana hiyo statement.
Nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Wengi wataniambia ili andiko kwa ajili ya wachungaji na maaskofu. Ngoja nikuulize swali. Wewe utakataa kwamba hakuna madhabahu inayoongoza maisha yako? Utakataa kwamba hakuna madhabahu inayotenda kazi kwenye nyumba yako? Utakataa kwamba hakuna madhabahu inayoendesha uchumi wako? Wewe ni kuhani wa ile madhabahu. Wengi wanategemea wachungaji wetu ni wazuri, wanatujali, wanatubebea mizigo, wanatuombea, wanatuhubiria, wanatufundisha. Kaa na mchungaji wako uliyeitwa ukae naye. Kaa naye kwa sababu siku ya mwisho utajibu sawasawa na jinsi ulivyoenda na mchungaji wako. Kama uko chini ya mchungaji yoyote yule, simama naye 100%. Usimhukumu, usimseme vibaya, usiache kutoa eti wewe uko na kanisa fulani lakini zaka yako inaenda kwingine. Yaani wewe unacheza kamari na maisha yako ya rohoni. Unacheza kamari kama unafanya hivyo na hatima yako ya kuingia mbinguni. Unakoabudu ndiko umejiweka chini ya madhabahu hiyo. Toa fungu lako la 10 hapo kwa moyo mweupe, sadaka tumika hapo. Ndipo ulipokuwa na neema kukaa. Hicho ni kitu ambacho ninaona watu wa Mungu wanajichanganya. Na ni mimi nilifanya hayo makosa kwa muda mrefu kiasi mpaka nilipotii sauti ya Bwana. Ndio maana masomo yaliyopita wiki hii tumesisitizwa sana tutafute kusikia na kutii sauti ya Roho wa Mungu. Kwa maana Roho wa Mungu anajua ufanye nini wakati gani, ukae wapi wakati gani. Huwa ana sababu. Niliongozwa kama miaka michache iliyopita kutoa fungu la 10 kwa askofu wetu, ambako ndiko Roho wa Mungu ametusemesha, tumesimama naye. Naye amesimama nasi kwenye kazi ya Bwana. Hatukuitiwa watu wengi, hapana. Ila kwa hawa wachache hatutanyamaza, tutakuja hapa. Roho wa Mungu akitupa neno la kusema tutakuja. Asipotupa neno utaona kimya kimya. Mnaosikiliza, Bwana Yesu awabariki. Mlio subscribe, Bwana Yesu awazidishie, awasaidie, manake mnasimama nasi kwa kufanya hivyo kwenye kazi ya Bwana. Mnao share video hizi, Bwana Yesu awabariki zaidi, kwa maana unasimama nasi kwa yale machache ambayo Mungu ametusaidia kusimama nayo kwenye kazi ya Bwana. Mungu akubariki kabisa. Chukua muda wako, kama una neema kushare na mtu mwingine, unaona lini haya maneno yatamsaidia mtu, wewe share, umemaliza, umefanya kazi ya Mungu. Lakini ninatoa ushuhuda wangu mfupi. Nilitii kusimama na mchungaji, nini, askofu wetu, cha 10 nikaanza kutuma kule. Kiukweli mtu wa Mungu, Roho wa Mungu ni mwaminifu. Matokeo yake nimeyaona sio tu kiuchumi, ninayaona kwenye kila eneo la maisha yangu. Na kuna maeneo ninaongozwa kutuma sadaka. Kuna wanaokwazika, kwa nini huyu alikuwa anatuma sadaka kwangu hatumi tena? Mpendwa, hii pesa sijui sadaka sio za kwetu, ni za Bwana. Isingekuwa neema Yesu Kristo, tusingeamka kwenda kufanya biashara zetu na kazi zetu. Hivyo ni utoe sadaka kulingana na sauti ya Bwana. Utoe wapi? Kiwango gani? Sikia sauti ya Mungu. Nazungumzia kuvuka kiroho kwanza. Kuvuka kiroho. Nikiona ujumbe unakuwa mrefu sana, basi nitatenganisha kila nyanja. Lakini Bwana atupe neema wiki hii. Tutajifunza, tumejifunza wiki iliyopita kusikia sauti ya Mungu kwenye maeneo mbalimbali. Na Roho wa Mungu alikuwa ananiambia, nakupa neno leo uwashirikishe wenzako, na hili neno ni la kwako wewe pia, yani mimi. Kwamba Mungu ametupa neema kila tunachohitaji kwenye haya maisha, tuishi kwa ushindi, tuishi kwa usalama. Haijalishi nchi unayoishi na changamoto, haijalishi kwamba kuna tetesi za vita, machafuko, haijalishi unaona tunaishi nchi wengine hawana kazi, wanapanga foleni za kuomba chakula, hawajui ke mwaka mwezi ujao watalipaje kodi ya nyumba. Lakini mimi na wewe, kama una neema, watoto wako wanakula, una kipato kinaingia, wewe nyenyekea, mshukuru Mungu sana, usinungunike, na utazidi kuonesha maisha yanayomheshimisha Kristo kwa jinsi unavyotii sauti ya Roho wa Kristo, kwa sababu siku ya mwisho tutahukumiwa sawasawa tulitii neno la Mungu. Mimi sasa hivi nikiwasikiliza wale wachache wanaokujaga inbox, wanajaribu kuninyamazisha, na ni wamama wenzangu na ni wadada. Siku hizi wamepungua. Walikuwaga wanakuja kuninyamazisha. Roho wa Mungu akaniambia, wewe Nitakuhukumu. Usikiliza wanadamu. Wanadamu hawakukuokoa, wanadamu hawajakutunza mpaka leo. Sikiliza sauti yangu mimi Yesu Kristo. Na wale Roho wa Mungu amewaweka mbali tu, naona wamechoka, wamenyamaza. Kwa hiyo mimi na wewe kwenye hii safari, sikiliza Roho wa Kristo kuhusiana, anza na maisha yako. Unafunga kila wiki, unafungaje? Huwa nawaambia watu hawanielewi, wengine hawanielewi vizuri. Funga kwa neema uliyopewa na Yesu Kristo, lakini katika hiyo neema tafuta kuboresha kufunga kwako. Usikae sehemu moja, utadaiwa siku ya mwisho, utaikosa mbingu kienyeji, mpendwa wangu. Kama wewe unafunga masaa machache, unafunga bado unakunywa maji, unafunga unashindwa kufika masaa 12. Omba neema. Roho wa Mungu, ninaomba neema leo, nitasogeza. Sasa hivi niko masaa kadhaa, ninaongeza mawili au limoja. Mimi nimeitwa kubeba wale watu ambao wako kidogo chini kiroho, wale ambako bado wanalegalega, safari ni nzito, ndio hao nilioitiwa. Sikuitiwa wale mashujaa. Kuna maaskari mashujaa wameshavuka kiroho, akiamua kufunga anafunga hata siku 3 kavu, huyo ana neema na yeye ataitwa, atajibu sasa na neema aliyopewa. Kuna kazi ya Mungu kila aliyeokoka amepewa afanye. Mwanamke, mwanaume, kijana, mzee, haijalishi. Hivyo wewe simamia kile ulichoitiwa. Cha kwanza ni wewe, maisha yako ya kiroho. Nimeanza na kufunga, nimekuja na kuomba. Utaona wengine ratiba sasa hivi hazijakaa vizuri, hata kama huwa nawaambia kundi letu la maombi, wakiona sijaingia kwenye maombi, mwenye neema aingie, anaingia, anaomba. Saa ambayo nitaingia kuomba, wanakuja, wanaingia, tunaomba pamoja. Haleluya. Lakini ninajua nina bado muda wangu binafsi, nitadaiwa na Bwana. Nitadaiwa na Bwana kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Nitadaiwa na Bwana siku ya mwisho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ninakuwa makini, natafuta muda wangu binafsi. Haleluya. Ndio maana nawaambia wapendwa wangu, usiridhike na safari yako ya kiroho. Inatakiwa tukaongezeke viwango kwa viwango. Kwa sababu gani? Adui uliyekuwa unapambana naye, vikwazo vya shetani, wewe uikose mbingu. Unajua kuna Wakristo wanatembea, wanaenenda kwenye maisha, wanasahau kuna siku ya hukumu. Wanapambania tu ugali wa leo, chakula cha leo, maisha ya leo. Shetani amewapotezea uwepo, yani uelekeo, focus. Wanapambania leo, maisha ya leo, wanasahau kama ilikuwa mimi na wewe unyakuo unatokea masaa mawili kuanzia leo. Tuko tayari? Muda wote tujiulize hivyo. Tumemruhusu Roho Mtakatifu atuweke tayari, yani atuonye akiona hatuko sawa? Usikubali kuwa katika wale wanaenenda kama watu wa dunia. Yaani watu wa dunia wanaishi tu, yani wanafurahi tu maisha. Ah, nimekula leo, maisha yangu ni mazuri, haleluya. Yani hajali maisha ya milele. Mimi na wewe tunajua kabisa Roho wa Mungu anatuambia kuna siku ya hukumu, au kuna siku utaambiwa siku zako duniani zimeisha leo. Ndio maana tunaishi katika toba, rehema na utakaso kwa kadri ya Mungu anavyotupa neema. Kwa hiyo ninasema, ninawaambiaga wapendwa, usiridhike na safari. Kama unasoma Biblia sasa hivi, unasoma mistari yako michache, miwili, mitatu, minne, wewe omba neema, ongeza muda. Tafuta muda wako, kaa na Biblia. Ndio unakuta wakati kama Roho wa Mungu hajakufungua kiroho, unakuta kusoma Biblia ni challenge. Yaani upendi kusoma Biblia. Ujue kuna roho ndani yako inazuia. Kwa sababu sijajua, inawezekana Mungu mwenyewe ndo ataamua. Sijui kama kuna Mkristo ataingia mbinguni asiyesoma Biblia, Mkristo asiyeombea kanisa, Mkristo asiyeombea wengine. Kataa kuwa na maombi ya kitoto, yani maombi ya kitoto, nisaidie mimi na watoto wangu na mume wangu na dada yangu na kaka yangu. Wengine hata dada zao na kaka zao hawawakumbuki, anajiombea tu ye mwenyewe. Maombi, kuwa katika kufunga na kuomba, ongezeka masaa na viwango, ongezeka ni masaa mangapi unaomba wewe na kufunga kwa wiki, masaa ngapi, saa ngapi unaamka, saa ngapi unatumia na Bwana. Kama uko sawa na Bwana, unakuwa na amani. Itafika wakati unaongozwa na Roho wa Kristu, enenda hivi. Kuna ambao hawatakuelewa, wewe unakuwa na amani.
Hukwaziki na wale watu, unakuwa na amani kwa sababu Mungu amekuita sasa hivi uenende kwa jinsi fulani. Yule ambaye atakuhukumu siku ya mwisho, yaani Yesu Kristo, kwa Roho wake Mtakatifu anakusemesha na kuongoza. Kama hujanielewa vizuri, rudia masomo ya wiki iliyopita. Nimejaribu kwa neema ya Bwana. Ukiwa una swali, kuna linki chini ya kila video, niulize swali mpendwa wangu. Mimi Mungu atanisaidia, nitalijibu swali lako. Tunataka tusonge mbele. Yaani Roho Mungu ananiambia kila anayesikiliza ujumbe wenu unamwombea. Kila siku unamwombea. Yaani nitakuwa ni jambo la kusikitisha mimi na wewe tuikose mbingu kienyeji tu. Wakati maombi jamani ni bure, maombi ni bure. Kama una mahali unaendaga kuombewa afu wanakuchaji pesa, wewe nenda, wewe simamia, njoo kwenye kundi letu la maombi. Sisi sio kwamba ni mahiri kiasi vile. Njoo kwenye kundi letu la maombi. Nitakutumia kwanza bibi nani mafundisho niliyatoaga miaka iliyopita. Utaweza kujisimamia mwenyewe uombe. Usikubali wewe ukadaiwa nafsi yako, watu wa nyumba yako, dada zako, kaka zako. Usikubali. Ndio maana anasema usikubali kujiombea wewe binafsi. Kuna watu Yesu Kristo alipokuokoa, watoto wako na mume wako. Anza na hao. Mume wako ni mdhalimu, sawa. Mume wako hajaokoka, sawa. Mume wako ni mlevi, sawa. Mume wako ni anafanya huko mambo mabovu, machafu na makahaba, sawa. Sisemi kwamba anafanya sawa. Ndio safari yako, ndio msalaba wako mpaka siku Mungu atakapokufungua. Mume wako anaongea ongea ovyo, sawa. Mume wako hatunzi familia, mpendwa, ndio yani wewe omba Mungu nipe neema ya kubeba huu msalaba wangu nisikose mbingu. Yani usikubali kuteseka hapa duniani ukateseka na milele, kwa sababu mwenye kuweza kubadilisha binadamu ni Mungu peke yake. Na nikuulize swali, ni nani ataombea mume wako mapenzi ya Mungu yafanyike juu yake? Ninazungumzia mapenzi ya Mungu yafanyike, kwa maana kuna scenario mbalimbali. Kuna wakubadilika, kuna ambao hawatakaa wabadilike. Lakini cha maana wewe usikose mbingu, kwa sababu mtu mzima ambaye maisha amekuunganisha naye ameamua hamtaki Yesu. Yaani yeye hamtaki Yesu kwa vyovyote vile. Yaani Yesu Kristo hana kazi naye. Sasa wewe ukose mbingu kwa sababu yake? Nitakwambia usikubali mpendwa wangu. Usikubali. Simama na Yesu vizuri. Ndio maana ninazungumzia mwanamke, binti, kijana ambaye ameokoka. Mtu yoyote anayesikia sauti yangu, eti umeokoka. Yaani wewe umeokoka kwamba ushinde tu hapa duniani au umeokoka uende mbinguni? Vyote viwili. Tushinde duniani kwa sababu ukiishi maisha ya kinyonge hapa duniani, utajibu siku ya mwisho. Ngoja nikwambie. Yaani ukiishi maisha shetani anakuburuza kila siku, wewe una ushindi. Yaani watu wakikuangalia wewe wanasema kama ulokole ndio huu, sitaki kuokoka. Yaani kwa hilo nakwambia siku ya mwisho utajibu maswali. Mimi ninachosema ni kujibu maswali. Utaingia mbinguni au utaingia ni swala la Bwana. Ina maana sisi tuliookoka kuna kazi Bwana amekuokolea wewe. Kwa nini amekuokoa? Inaelekea nitatengeneza video kadhaa siku ya leo. Kwa sababu Roho Mungu ananiambia shikilia hapa hapa. Shikilia hapa hapa bado. Yaani usiokoke wewe, maisha yako ya kiroho ni ya kinyonge. Ndio maana nitakupa moyo, tutapeana mbinu, ninakuombea kama uko kweli makundi yetu sisi ya Jesus Reigns, ndio nimeambiwa nitawabeba niwaombee. Hasa mwaka huu nimeambiwa focus na kile ambacho nimeitiwa na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu aliniunganisha naye kwa jinsi ambavyo niliunganishwa naye. Kama uko makundi yetu na unasikiliza haya mafundisho, nakwambia nitakuombea, nitakuwa nakuombea kila siku. Usibaki hivyo hivyo kiroho, unaweza kusonga mbele. Yaani shetani unatumia mbinu, anakujia hivi, wewe una Mungu, Roho Mtakatifu anakupa strategy. Maisha tunayoishi ni ya vita kiroho. Shetani anataka aangamie na wengi iwezavyo. Na shetani ana deal na watu ambao wameamua kuokoka. Hao ndio anawataka. Wa dunia hana shida nao, alishawapata. Wa kujichanganya, wanaomfuata Yesu nusu nusu, hana shida nao. Anajua yeye atakutana nao siku ya mwisho. Atawadai. Waliokataa kutunza utakatifu, wanaona ni ushamba, atakutana nao. Yesu wetu sio Yesu wa mikate. Yaani kwamba tupe mikate, tupe mkate wetu wa kila siku, alafu ya kwake tumkatae. Atakutana nao siku ya mwisho. Kuna hukumu siku ya mwisho. Mimi leo siwezi kusema Mungu nipe chakula, nipe kazi, watoto wangu nipe maisha mazuri, wasome, watoto wangu waoe vizuri, waolewe vizuri, lakini mimi si neno la Mungu silitaki kulitii, Silijali, si ninachagua, mimi nitachukua hili, nitaliacha hili. Mpendwa, nitasema kile ambacho Mungu ameniambia niseme. Shika neno la Mungu, shika hii safari 100%. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tumepewa Hosea 4:6 tu leo. Roho wa Mungu hajanipa neno lingine bado. Hili tu kwa la kiroho. Nimeanzia kufunga, nikaja na kuomba. Kuna muda wa kuomba na kufunga kwa kanisa jumla jumla, lakini kila mtu aliyeokoka kila wiki huwa na ratiba yako ya kufunga na kuomba. Kila wiki pambana. Njoo tushauriane. Nitakupa mbinu ambazo mimi ninatumia. Maana majukumu yote sio kama mimi ni mahiri sana au hodari. Mpendwa, kuna wanaojua kufunga bwana. Kuna wenye neema ya kufunga, sio mimi. Lakini kwa vile Mungu alichonipa neema, kwa kweli ninakushuhudia hapa, nimemuona Bwana. Ninamuona Bwana, ana huruma. Kwa kiwango chako wewe atakusaidia. Usiwe mnyonge, usiwe kuburuzwa na shetani kila siku. Bwana Yesu ni mwema, hataki tuaibike, hataki tuteseke. Lakini Yesu Kristo huyu tunayemtumikia ana kanuni, ana masharti, hatuwezi kumtapeli, sisi ni binadamu. Hatuwezi kumdanganya, anaitwa ana macho saba, anajua yote, anaona yote, hata ya ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana tuchunge sana mawazo yetu kuhusiana na neno la Mungu, kuhusiana na hii safari, kuhusiana na wengine waliookoka na kuhusiana na watumishi wa Mungu. Tuchunge mawazo yetu. Usimhukumu mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu linasimama pale pale. Usiguse masihi wangu. Neno la Mungu liko pale pale. Ngoja nivute andiko. Amina, mpendo wangu. Nikaona nitafute ili neno nisinukuu bila kuwa na usahihi wa andiko. Tunapewa sasa hivi Zaburi 105 mstari wa 15 inasema hivi: akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwadhuru nabii zangu. Ndicho maana hili neno tunaambiwa sasa hivi kwa sababu gani? Mpendwa wangu, kama ulishawahi kutumia kinywa chako alichokuumba nacho Bwana Mungu, hakukupa ububu, hakukupa akili yako unashindwa kutamka matamshi vizuri. Wewe unatumia neno lako kuwasema watumishi wa Mungu, wa kike na wa kiume, wakubwa na wadogo, wazee na vijana. Ingia maombi ya kutubu. Yaani sio tu Mungu nisamehe, kienyeji tu. Ingia maombi ya kutubu kwa unyenyekevu kabisa na kufunga. Ukiweza funga, uombe neema hiyo ya kufutiwe hiyo dhambi. Kwa sababu siku ya mwisho, wewe, mimi na wewe, tulikuwepo wachungaji walipoitwa, tulikuwepo saa ile maaskofu wanaitwa, tulikuwepo saa ile wainjilishi wanaitwa kwenda kufanya kazi ya Mungu, tulikuwepo. Tuliombwa sisi ruhusa. Sasa tuna nafasi gani ya kusimama na kuwasema vibaya? Wewe kama umuelewe, nilishasemaga na nitarudia kusema. Kama umuelewe mtumishi wa Mungu yoyote, unaona kuna tatizo, kuna kasoro, muombee. Kama una neema ya kuongea naye, ongea naye. Kama una neema ya kuongea naye, muombee. Ila usiende kumsema kwa mtu mwingine, utubu. Mimi sio mwinjilisti, mimi sio kitu chochote hapa nayeongea na wewe. Mimi ni mama tu. Ni mama tu ninayepambania mbingu na niliyokubali kutumika kwa wamama wenzangu, mabinti za watu waliozaliwa na watoto wa watu na wamama wenzangu, vijana waliozaliwa na mama wenzangu, kusaidiana katika kushauriana, kubebana kwenye maombi, kutiana nguvu katika hii safari ya kwenda mbinguni. Ni sio chochote. Kama ulishawahi kunisemaga vibaya, mimi ninatoa msamaha hapa sahi. Wengine mtaona aibu kuja kusema nimeshakusamehe kwa sababu hujui nilichoitiwa, hujui Yesu alikonitoa, masikini hujui Yesu alinihitaji mpaka leo niko hapa, hujui. Ndio maana watu wanaongeaga tu, hawajui wanachokiongea. Hivyo ninakusamehe bure, tusonge mbele. Katika safari ya kiroho, nimezungumzia hakikisha wokovu wako kwanza umeupokea sawa sawa. Hakikisha uko chini ya mchungaji anayetunza utakatifu. Kama mchungaji wako hatunzi utakatifu, ujue siku ya mwisho ni wewe tena usiletee watu kwenye majaribu kuuliza mtu mwingine ushauri. Huyu mchungaji wangu yuko hivi na hivi na hivi, hafanyi kitu fulani, je, nifanyeje? Wewe unataka kumuunganisha mtu ahukumiwe siku ya mwisho. Mwenye kushauri mtu Akae wapi, ahudumu, yani aabudu wapi, asiabudu wapi, ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye siku ya mwisho ndio atamhukumu mtu. Nimetoa mfano wa ushuhuda wangu mimi mwenyewe. Nilikuwa sielewi, mbona naambiwa nipeleke fungu la 10 huku? Nilitii kwa sababu nilikumbuka masomo ya wiki iliyopita, tulikuwa tunafundishana jinsi ya kufanya nini, kusikia na kutii sauti ya Roho wa Mungu. Kama hujayaona, uirudia wiki iliyoisha kwenye channel yetu ya Jesus Reigns Restoration Ministry. Au hujaoni, tutakutumia. Ukija kundi la mapokezi kwenye hiyo linki, tuvumilie, tusubirie. Tutakuja, tutakuona unachohitaji, sema unachohitaji, tutakutumia inbox. Pendwa wangu, nimeanzia kiroho. Ujumbe huu ni wa kiroho kwanza. Roho Mungu ananiambia ongea ya kiroho. Watu wangu wasinungunike, wasilalamike. Nimewapa kila kitu wanachohitaji. Mimi mwenyewe nimeambiwa, nimepewa kila ninachohitaji ili niishi maisha ya ushindi kiroho, na siku ya mwisho nikafanikiwe, nikapate neema kuingia mbinguni. Nimepewa. Nisilaumu Mungu. Tuombe neema ya kutii, ya kufuata neno la Mungu kwa neema na maongozi ya Roho Mtakatifu. Kuna mwingine anaambiwa neno hili la Mungu, kufunga kwako funga hivi, kutii neno hili fulani tii hivi, kuomba kwako omba hivi, neno la Mungu soma hivi, kulingana na mapito yako wewe binafsi. Hauwezi kukurupuka ukamuiga mtu mwingine. Mimi nina mpendwa wangu, ninampenda sana, ni mtumishi wa Mungu, anafunga masaa 48 bila maji, bila chakula, mara mbili kwa wiki. Sasa kama una mtu akumfuata huyo, uwe na neema, uwe na neema. Ila funga kwa sababu ina neema yako. Omba kwa neema yako. Omba zaidi ya kuomba jumla na watu wengine. Uwe na muda wako binafsi wa kuomba. Ukiwa unafanya shughuli zako binafsi, sema na Bwana moyoni, omba. Tunza utakatifu. Usikubali kufanya dhambi, kumwazia mtu vibaya, kumsema mtu vibaya, kumtendea mtu vibaya. Usikubali. Tunajaribiwa. Tunajaribiwa. Wiki iliyoisha nilibidi nitubu kwa sababu kazini kwenye baada tunasubiri mkutano uanze, watu walikuwa wanaongezea mambo fulani, wanaongelea mambo fulani. Nikachangia kidogo hapo. Kuchangia tu, Roho wa Mungu aliniambia wewe huwezi kushiriki mazungumzo. Hawakuwa wanamtukana mtu, hawakuwa wanaongea mambo machafu, Ila ile topic sikutakiwa kushiriki. Tena kibaya zaidi, walisha ni Google mtandaoni, wanajua mimi ninafanyaga nini kwenye YouTube. Nilibidi niingie kutubu sana. Nikaambiwa wewe makini, usirelax, ukutaka tu ukubalike na hao ambao umeanza nao kufanya nao kazi, ukubalike eti wewe topic zingine unashiriki. Nilionywa vibaya sana. Kwa sababu nilishamruhusu Roho wa Kristo, usinioneage huruma ukiona nakosea, naenda vibaya kwenye hii safari ya kiroho, safari na Yesu Kristo, unionye nisije nikaikosa mbingu. Ninazungumzia hapa kiroho. Kiroho. Kufunga, kuomba, kisha umepokea wokovu wako vizuri, hakikisha uko chini ya mchungaji anayetunza utakatifu, kwa sababu siku ya mwisho wewe kama mchungaji wako haendi mbinguni, mimi sitakwambia kwamba utaenda mbinguni au hutaenda. Roho wa Mungu hajanipa hiyo wadhifa. Ila wewe mwenyewe Roho wa Mungu akuoneshe utaenda mbinguni kupitia mchungaji uliopo chini yake. Hivyo huko utaenda mbinguni kupitia kanisa ambalo unaomba, unaabudu, wanaenda hao mbinguni, watunza utakatifu. Sasa mimi ninaongea, nimemaliza. Kuna watakao kuazika, kuna ambao watapokea, kuna ambao watasikia, lakini miguu yao bado itakuwa imefungwa mahali fulani. Na mimi ni kuwaombea, sina zaidi. Safari tunazungumzia kiroho. Neno la Mungu, usisome neno la Mungu kiwango cha watoto. Yaani mistari miwili mitatu na wewe ni mtu mzima. Nikinyamaza hapa nitamkosea Mungu. Bado una changamoto, ufahamu wako umefungwa, huwezi kusoma neno la Mungu. Ina maana unatakiwa uingie maombi, Bwana Yesu akufungue. Wewe mwenyewe uombe Mungu akufungue, na wewe mwenyewe upambane. Amini usiamini, hii Biblia hii, baba nilimkuta kanisa lao ni wanasoma King James babu Biblia. Ilikuwa inanipa changamoto kweli mwanzoni. Yaani changamoto nikiisoma, yani natamani niweke pembeni. Ilikuwa naiona ngumu kuielewa. Sasa hivi sitaki Biblia nyingine. Yaani imekuwa ni rahisi na ifurahia kabisa kwa sababu niling'ang'ana. Niling'ang'ana huku nikimuomba Roho wa Mungu afungue ufahamu wangu. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Ngoja nitafute hili andiko, tutatusaidia. Amen, amen. Andiko letu liko Mathayo 11 mstari wa 12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Unajua wengi, hili andiko tukilielewa litatusaidia sana. Yani litatusaidia, litatuvusha maishani sana, litatuvusha kwenye vita vingi sana. Usishangae changamoto tunazokutana nazo kwenye maisha. Kwa nini tusikutane nazo? Kwani sisi ni nani? Kwani sisi ni special sana? Tunategemea maisha. Unajua duniani palivyo, wanaoenda mbinguni na wanaoenda jehanamu, wote wana struggles, wote wana vita. Sema tu destination, mwelekeo, mwisho wa safari ndio watu wanatofautiana. Sasa wewe ukatae kuwa unateseka hapa duniani, lakini mwisho wako umejiweka kwamba wewe hutaki neno la Mungu, umejiweka kwamba wewe ni mjuaji. Wewe amua, mimi ninaenda mbinguni, napambana hapa duniani niishie mbinguni. Ndio maana usishangae kusoma neno, kufunga, kuomba ni changamoto. Roho wa Mungu ni mwaminifu. Akiona mbele yako kuna mabadiliko fulani, atakuelezea kuna mabadiliko yanakuja mbele yako, kaa vizuri na mimi. Umeona? Atakuweka vizuri. Utajitayarisha, ina maana hautashtushwa na kitu chochote. Hapana. Hutashangazwa na kitu chochote, hapana. Atakwambia hapa pita hivi. Kuna wapendwa wangu, kundi letu la maombi, niliwaambia mwisho wa mwaka nilivyoenda maombi ya kufunga mwaka kule kwenye kanisa letu kwa askofu, huwa tunakuwa tunafunga mwaka, tunaingia mwaka mpya katika maombi na kufunga. Roho wa Mungu aliniambia waambie wenzako ratiba itabadilika. Sasa siwezi kwenda kinyume na Roho wa Mungu alichoniambia, na kweli ratiba imebadilika. Kuna mambo kadhaa kadhaa, ndio maana ujumbe huu nitaukata vipande vipande. Kuna mambo kadhaa katika mambo ya kiroho, kuna neno la muda. Nitamalizia na hili. Kuna neno la muda. Muda, Roho wa Mungu akaniambia watu wa Mungu wengi, na Mungu anisaidie nitoe somo tena tofauti, manake yani pembeni la kipekee la muda. Nasema watu wa Mungu wengi hawajali muda, hawazingatii muda, wanaruhusu siku inapita bila wao kujali muda wao wanautumiaje. Lakini wanataka matokeo mema, lakini wanataka matokeo ya ushindi, lakini wanasahaulishwa, wanawekwa bize kumuuliza Roho Mtakatifu, hapa leo siku hii asubuhi nianze na nini? Nina hiki na hiki na hiki na hiki, nianze na nini? Nishike nini? Niache nini? Wanasahaulishwa. Umeona? Ehe. Ndio Roho wa Mungu alikuwa anasema hilo neno. Sasa sisi tusikubali kusahaulishwa, tusikubali kupotezewa. Ukiamka asubuhi kwa neema ya Yesu Kristo, kabla ya kuongea na mtu yoyote, unajua sisi kuna mwingine anabidi ukapige mswaki kwanza, ukajiweke sawa, ndio urudi. Sema na Bwana kwanza. Ninazungumzia tusikubali kuishi maisha ya kinyonge na kuonewa na shetani na wale wanaomtii yeye. Ndio topic ya somo hili. Ninazungumzia neno, kuomba, maombi. Maombi yasiyo ya kitoto, kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wakati unasubiri Roho wa Mungu akujaze, hujanena kwa lugha, wewe kuwa moyoni unawasiliana na Roho Mtakatifu. Utamshangaa Roho Mtakatifu ni mwaminifu mno, anaona ya rohoni na ya mwilini. Hili ni somo lililopita wiki iliyoisha. Kwa kweli nimemuona Bwana kwenye hilo eneo miaka hii yote tunayoenda hii. Ndio maana safari tunazopita, mimi nisingekuwa, Roho wa Mungu asingenihurumia, nisingekuwa na wewe hapa naongea na wewe, lakini ilibidi Roho wa Mungu aniunganishe na huyu mtumishi wa Mungu sasa hivi. Kuna sababu kwa ajili yangu mimi na yeye tufikie mahali fulani, tuombee, tuombee. Unayeshuhudiwa kutuombea, tuombee. Mwenye neema kutuombea, wewe tuombee. Nisingekuwa na neema na uhuru kupitia yeye nikapata huu angalau neema hii ya kuweza kujua haya masomo nitayatoaje. Na Roho wa Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Jinsi ninavyoyatoa ananipa raga mengine. Ananiambiaga una somo na kudai, siwezi kukupa lingine mpaka utoe hilo. Ndio maana haya wacha niyatoe tu yatoke. Haleluya. Ninazungumzia safari ya kiroho. Usikubali kuishi maisha ya kinyonge, ila kubali kutii maelekezo ya Bwana. Roho wa Mungu anasema na sisi kila wakati.
Usishangae hizi struggle za dunia. Mathayo 11:12 haijasema uongo. Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu wanauteka. Sasa ukiwa mnyonge hutauteka ufalme wa mbinguni. Ina maana utaukosa ufalme wa mbinguni ukiwa mnyonge. Ina maana unavyoomba leo, unavyosoma neno leo, unavyofunga leo, ongezeka viwango. Ongezeka viwango siku hadi siku. Unavyotoa somo leo, endelea, endelea, usikubali kulekuwa mlegevu. Kinyonge hakitaingia mbinguni. Hilo ni andiko letu la mwisho. Hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Kuna wakati nilipewaga somo hilo. Hakuna kinyonge kitaingia mbinguni. Amina, amina. Neno letu linatoka kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8. Inasema hivi. Na hapo tutamalizia somo letu hapo. Na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Mpendwa wangu, malaika sasa hivi anaandika kwamba nimeongea jinsi Roho wa Mungu alichonipa kwa udhaifu wangu, kwa maana mimi sio mjuzi sana wa kuongea. Kwa vile machache yangu niliyopewa, nimeongea. Ambaye anaona utakatifu ni ushamba, ambaye anaona utakatifu ni too much, ambaye anaona utakatifu wametunga tu watu kufanya maisha ya watu yawe magumu, hili neno siku ya mwisho atavutiwa ili andiko. Isaya 35:8. Tumeambiwa patakuwa na njia kuu, na njia itaitwa njia ya utakatifu. Ina maana kuna njia ya utakatifu. Tunaambiwa hapa nani ambaye hatapita hapo? Wasio safi, safi wa mwili, roho, nafsi na kila aina. Ndiyo maana kuna mafundisho huwa anapewaga wakati na wamama kuwaambia nini? Mpendwa wangu, Mungu, Roho wa Mungu hakubaliani na uchafu, kubaliani na unajisi, hakubaliani nyumba yako ikawa shagala bagala. Wengine unakuta nyumba zetu kwa sababu kuna watoto, kuna watu tunaoishi nao, masisi wenyewe tuna madhabahu yetu, haituruhusu nyumba zetu zikawe safi kila wakati, lakini unapambana kila wakati, unaweka vitu sawa, tunapanga, tunanyosha, tunatupa hiki kimezeeka, tupa hichi hakifanyi kazi tena, kusanya, toa. Yani ni usafi wa ni kitu endelevu. Nafsi zetu ndio tunatumia sisi muda hapa, tunakuja mitandaoni, sio kwamba tunapoteza muda, Sio kwamba hatuna vitu vingine vya kufanya, hapana. Tunafanya kile ambacho Mungu ametupa neema kutimiza, ili siku ya mwisho Roho wa Mungu Bwana Yesu atuhurumie kwamba huyu alifanya nilichomwambia. Hapa neno la Mungu linaweka wazi, ipo njia ya utakatifu. Sasa wewe muombe Mungu akupe neema ya kutunza utakatifu anavyotaka yeye, sio unavyodhania wewe, kwa sababu kuna siku ya mwisho, kuna siku ya hukumu. Na hapa duniani kuishi haya maisha ya kinyonge kama ambavyo tumepewa neno la leo, shetani ana haki ya kuburuza mtu anayejifanya mjanja, yaani atunzi utakatifu. We malaika umewafunga mikono wewe mwenyewe kwa kukataa kutunza utakatifu, umewazuia wewe wenyewe, wanakuangalia tu. Unaenda mbele za Mungu, wewe Mungu nisaidie, mimi ona simuelewi mtoto, mimi simuelewi maisha yangu, mbona uchumi wangu unakuwa hivi? Wewe mwenyewe. Kuna mwingine anatunza utakatifu wa nje vizuri sana na yuko chini ya kanisa la utakatifu. Mimi hiyo neno nilionywa kabisa, niliambiwa wewe usijiaminishe kwa huu jinsi unavyoenenda una utakatifu, bado hujatimiza. Penda kutimiza kila siku, nikutendee mapenzi yangu. Nilikuwa ndani moyoni mwepesi kuhukumu watu, mwepesi kuzania watu hiki na kile, mwepesi kwa watumishi wa Mungu ninawaangalia siwaelewi safari yao, mwepesi kuanza kuwahukumu. Tena nilikuwa ovyo kabisa, ninafungua na mdomo ninaanza kuwasema kwa watu, kwa mama wenzangu ambao na wao wanakuwa hawajapewa hiyo neema, wanasikiliza tu, wala tena wanawanionyi mama, lakini sio vizuri tuseme mtumishi wa Mungu hawana hiyo neema. Ndio maana leo hii yaani ukiniletea topic ya mtumishi wa Mungu ujue umeniletea topic ya kutubu afterwards. Saa ingine nakuwa pale nimeshikwa fahamu, naweza nisikwambie lakini nitakujaga inbox.
Hapa inabidi tutubu. Hapa tuombe, tutubu. Tulivyoongea, hata kama tunaambiana tumuombee mtumishi fulani. Ndio maana usiende kwa mtu kumwambia tumuombee mtumishi wa Mungu fulani, unamteta. Yaani hiyo ni topic, una introduction ya kumteta mtumishi wa Mungu. Wewe umeonyeshwa kitu fulani kwa mtumishi wa Mungu ili umuombee wewe binafsi. Usiende kubebesha assignment, kazi ya Mungu uliyopewa wewe, ubebeshe mwenzio. Ni uongo wa rejareja, uongo wa kijinga huo. Umeoneshwa mapungufu ya mtumishi wa Mungu na mke wake na watoto wake ili umuombee. Funga, omba. Ukifungaga, unapofungaga wiki yako unafungaga unaombea, maana ukifunga ujiombee mwenyewe, una wewe, watu wa nyumba yako, dada zako, kaka zako, binamu, babu, mjomba, shangazi. Tumejaa mafamilia na mambo mengi, kila familia na mambo yake. Funga, omba kivyako, pata pointi kwa Bwana. Ndio maana hii maisha ya kinyonge, Roho wa Mungu ananiambia waambie watu wangu, na ninaambiwa mimi mwenyewe. Ukiona eneo halijakaa vizuri kwenye maisha yako, safari anza ya kiroho kwanza vizuri. Ukiweka kiroho vizuri, nakwambia mengine yote yatakaa kwenye mstari. Ne Roho wa Mungu ananishuhudia, somo letu linaishia mwisho. Haleluya. Kuna njia ipasayo kuenenda. Nitamalizia ili andiko, Roho wa Mungu ananiambia sijamaliza vizuri kulichambua. Ipo njia ya utakatifu. Tumeambiwa wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga, hawatapotea katika njia hiyo. Tunaonekana wajinga, tunaotunza, tunamfuata Yesu Kristo kwa karibu, tunatunza, tunaonekana wajinga. Ni lazima tuonekane wajinga, kwa sababu mfalme wa dunia hii anakengeusha macho ya watu, fahamu za watu. Wanaona utakatifu ni ushamba, wanaona dhambi ndio kitu cha maana, kitu ndio kisasa, ndio elimu, ndio kufanyikiwa. Hivyo ndio alichofanya adui. Haleluya. Kuna njia iendayo mbinguni. Shikilia kiroho vizuri. Roho wa Mungu amekupa kila, Bwana Yesu ametupa kila kitu tukashinda hapa duniani. Ni sisi wenyewe ndio hatujakaa vizuri. Kwa hiyo tuombe neema ya kukaa na kutembea vizuri na Bwana, naye atatusaidia katika yote. Barikiwe sana na tutaonana kwenye somo linalofuata. Ninapokuombea wewe msikilizaji wa haya masomo, na mimi uniombee, muombee na mtumishi Elder Casmian E. Sims, muombee kwenye hii safari hapa duniani na safari na neema ya siku ya mwisho, kwa neema zake, kwa njia zake. Mungu ana njia za kuingia mbinguni. Ubarikiwe sana. Asante kwa muda wako. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ukiwa na swali liache hapo, liandike, tutaliona, tutalikuta. Ukiingia kwenye grupu unahitaji ushauri wa jambo fulani, tutakushauri kwa jinsi tulivyopewa neema. Lakini cha kwanza, Roho wa Mungu ataniongoza nikuulize maswali yanayostahili. Uwe na neema ya kunijibu ukweli, vinginevyo utakuwa unajipotezea wewe mwenyewe muda wako. Kuna sababu nikikuuliza swali, kuna sababu kwa nini nakuuliza swali. Roho wa Mungu kuna kitu amekiona kwenye hilo eneo. Barikiwe sana, asante. Share na wengine, share kwenye social media zako, share kwenye magrupu utakaoona wanahitaji hili somo, na Mungu wa mbinguni wa Israeli akubariki sana. Amen.